Wow, mke wangu kipenzi. Ina maana yale mambo ulikuwa unaniletea jana usiku kwamba unanikataa, kumbe kuna muda huo unanimisi eh? Au nawe ndo kama Zuchu, ukinuna ndo unadeka. Okay, by the way, mke wangu, nikwambie tu ukweli, hata mimi nimekumisi sana kama ambavyo nimekumisi wewe. Naomba leo unipe nichape vile inavyotakiwa. Tena nikwambie kitu kimoja, sio lazima tuende chumbani, hata hapa hapa tunaweza kumaliza kila kitu, maana nyumba ni ya kwetu hii. Na usije ukaniletea visababu, oh, sijui kuna joto, sijui nini. Mimi niko tayari kwa hali ya hewa yoyote ile, nitapambana nayo, bali tu nipate jambo langu. Woo! Kama Shahrukh Khan na Kajol vile. Samahani mama, mimi sikujua kama ni wewe mama mkwe, nilijua ni mke wangu. Shikamoo mama. Mimi maneno yote naongea nilikuwa najua namwambia mke wangu mama, sikujua kama ni wewe. Naomba unisamehe mama yangu tafadhali.
Sasa samani ya nini Tasha jamani? Wakati kila kitu ulichokiongea mimi nimekipenda. Tena basi natamani yani uyarudie tena yale maneno vile vile ukiwa tunatazamana kwa macho, yani macho kwa macho. Ongea basi, rudia mpenzi wangu.
Ah!
Ah, Zawadi. Na maana umeshindwa kugundua kwamba majirani watakuona. Wewe umetoka lini huku? Alafu unasahau wapi kama yeye ni mke wa mtu? Wewe ni kama utanisababishia mimi matatizo.
Shida sio mimi 4K. Shida ni silaha ulioitumia kwangu. Umetumia silaha nzito sana kumuua mende, kiasi cha kwamba kimefanya mende wengine wote wamegoma kwenda msibani. Na ndio maana sasa leo nikaamua nirudi tena, nije kupima yaliyomo yamo au ilikuwa tu siku moja kwa ajili ya papara.
Zawadi, yani nikwambie tu kitu. Pale nimetumia silaha ndogo sana. Ila leo nakuahidi kutumia silaha yangu kubwa. Hiyo ukipenda utaita atomic. Yaani inamaanisha hiyo inateketeza vitu vyote.
Ndio maana umenichanganya 4K. Huwezi amini, usiku wa jana ulikuwa mzito sana kwangu. Yule mwanaume kila alipokuwa ananigusa nilikuwa naona kama miba inanichoma choma, yani alikuwa ananichafua. Mimi ninachohitaji hapa saa hizi, twende tena ndani ukanionyeshe vizuri ni jinsi gani unavyoweza kuitumia hiyo silaha yako ya atomic.
Hebu jishikilie bwana mama mkwe. Wewe vipi? Uone hata aibu? Hivi kwa mfano unaongea maneno kama hayo, mimi mke wangu angekuja hapa angesikia mimi nakwambia maneno kama yale, afu nakwambia mamangu mkwe, angenichukuliaje mimi?
Hapo hapo kwa mtoto wangu. Ya mwanangu si unaiona tamu kama sukari? Sasa ya kwangu ina utamu wa asali mara 10 zaidi ya hiyo. Na siku ukiionja angalau kwa siku moja tu, wallahi hutotamani kuiacha maisha yako yote.
Zawadi, usijali. Si unajua mimi ninavyokuwa na hisia naye.
Vipi leo? Auogopi kunishika mkono hadharani? Au umesahau kuwa mimi ni mke wa mtu?
Mke wa mtu ni huko bwana, kwa mume wako na nyumbani kwenu. Lakini umeona ukifika hapa, hapa ni hekalu yangu bwana. Ukifika hapa wewe ni mke wa 4K.
Mke wa mtu sumu ila mina maziwa. Mwaka wenu. Sasa we bonge la bwana, wewe hujui kama huyo mke wa mtu? Na kuuliza hujui kama huyo mke wa mtu? Au unatafuta kulawitiwa? Hey. Hey.
Tangulia ndani nitakukuta.
Ya Mungu nakwambia huwezi.
Samahanini jamani. Naomba mnisamehe maana nimeingia ndani bila kubisha hodi. By the way, Naona nimeingilia uhuru wenu binafsi. Okay, mnaweza kuendelea.
Shemeji. Naomba usiondoke.
Saa ya nini?
Mimi nakujua. Yaani hiyo nimekupa kwa ajili ya kukaa kimya. Yaani namaanisha jifunze kunyamaza. Najua hiki ulichokiona hapa kila mtu kwenye huu mtaa atakuja kukijua. Kwa hiyo nimekupa kama ganji tu, kama kipoozo, kama kifunga uchumba, kizingatie. Hatakiwi kujua mtu yoyote hii mishe.
Nimemsikia demu wako pale anakusifia. Wewe sijui wewe bonge la bwana, sijui una mabomu ya kusambaratisha mende. Kama kweli vile. Wakati kimoja tu chali.
Ha? Si umesikia ananisifia? Yaani mimi kama kichuya vile. Kona goli.
Shemeji, wala usiondoke. Si unajua tena niko na rafiki yako hapa. Tunayajenga kidogo. Kwani hivi kuna shida mimi kwa Natasha?
Hakuna shida yoyote shemeji. Yaani hakuna shida yoyote kabisa. Kwanza nimefurahi sana kuona nyimbo pamoja. Maana nilikuwa nasikia tu za chini chini kwa wewe na Tasha mpo kwenye mahusiano. Hakika mnapendezana sana shem. Samahani kwa kuuliza lakini shem, hivi wewe na Tasha mmeanza mahusiano lini?
Kitambo kidogo, ila wewe ndio ulikuwa hujui, sema kwa bahati nzuri leo ndio umetukuta hapa. Shem, hivi kuna shida mimi kuwa Natasha?
Hapana, hakuna ubaya wowote. Maana mimi binafsi ni shabiki wenu mkubwa sana na nafurahi sana kuona mkiwa pamoja. Twende wapi sasa?
Twende huko.
Leo nimefurahi mpaka shemeji katushuhudia, atake asitake, asali yangu lazima utailamba. Na ukilamba siku moja tu, sidhani kama utaiacha. Niende ndani kwanza nikale.
Yaani namaanisha wale wananitaka wenyewe. Umeelewa vizuri. Alafu nisije nikawa naongea sana ukaja kunitamani bure hapa.
So nikaja kukutamani. Mimi nakutaka. Nataka nikaeke kona nione goli linavyoingia.
Sasa goli inaingiaje kati hela nimekupa mimi? Na yeye na hiyo ukitaka hivyo nirudishie hela yangu.
Ndugu yangu nikwambie tu, hii pesa ishafika mikononi mwangu na kiendacho kwa mganga huwa akirudi. Hii ni posho tu. Hapa kuna machaguo haya mawili. Nitoe buku, nitie kwenye simu yangu vocha, nikampigie yule mume wake, nimwambie kila kitu, au uchome ndani.
Nachoma ndani tu.
Aya, tangulia, mimi nakuja.
Ndugu yangu Kai, haya mambo sio ya kuyachekea. Wewe unafikiri kwamba mama na masiara? Mama hatani hata kidogo, mama mkwe ananitaka kweli ndugu yangu. Afu umetoka huko kwako umeshiba kando na kuja pale unamsupport ujinga wake anauongea brother. Are you serious?
Babu, sikiliza, mimi sio mtoto mdogo. Yaani kwa jinsi nilivyoona pale inaonyesha dhahiri shairi nyembo kwenye mahusiano. Sasa unakataa nini Tasha? Wewe funguka tuseme ukweli kwa pale wewe ushabwiza.
Wewe, hebu jitambue basi bwana. Mimi sijabwiza pale jamani. Mimi najitambua brother. Yule mimi ni mkwe wangu, kwa siwezi kubwiza na wewe ni ndugu yangu. Mimi nimeoa mtoto wake, alafu leo ita nimbwize na yeye, eh? Alafu leo umri wake ni sana mama yangu. Mimi siwezi kufanya kwa kitu ndugu yangu.
Bingo. Hapo hakuna laana yoyote. Kwanza hiyo ni fursa, kwa sababu mtoto wake una date naye, mama mkwe pia unakula. Wewe ni kama hapo unakuwa unakula kuku na mayai yake. Ndugu yangu, hiyo fursa usiipoteze. Alafu ule bi mkubwa ni mgodi ule, usiwache kupita hivi hivi, ile fursa ndugu yangu.
We, hebu jiheshimu basi kidogo ndugu yangu. Jiheshimu tafadhali. Mimi siwezi kufanya upumbavu unajua.
Alafu we Bei, mimi najua ni ndugu yangu wa karibu. Utakuja kwangu utanipa ushauri wenye tija. Lakini wewe ndo unakuwa Lucifer, unakuja mimi kunishauri pumbavu kama huo. Ah, iko kitu hakiwezekani brother. Oa, Bei, nisikilize mwanangu. Mimi kuna wazo moja nimelipata ambalo litakuwa ni fantastic.
Wazo gani hilo?
Sikiliza brother. Huyu mama anaonekana anapenda sana dogodogo. Kwa sababu yeye ananitaka mimi. Umri wangu mimi ni kama mtoto wake. Alafu isitoshe mimi nimeoa mtoto wake. Leo hii tena nije na yeye niwe na mahusiano yake kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kama anapenda dogodogo, mimi kuna wazo nimelipata hapa. Huyu mama unaonaje mimi nikakupigia pasi ya upendo uishi wewe pale kwa mamangu?
Wewe Tasha unasemaje wewe? Utanikaje kwa shemeji yangu?
Shemeji yako vipi bwana? Kwani mimi nimemkubalia yule? Yule sio shemeji yako bwana, mjeshimba basi wewe vipi bwana? Kaa pale brother, mbona uelewi? Afu nisikilize Sakai. Wewe kuna kitu kimoja ambacho ukijui. Umeona huyu mama huyu? Huyu mama sio tu nyumba hii, ana nyumba nyingi huko amejenga. Kama sio 5 6. Zote kaweka wapangaji. Kila mwezi mama anachukua kodi, anaweka tu kwenye akaunti. Sasa unafikiri kwa umri ule aliokuwa nao hizo pesa zote anazifanyia nini? Hana matumizi nazo. Lakini nakuibia siri sasa. Kitu kingine ambacho ukijui. Huyu mama alivyomaliza tu kazi, yani alivyo staff pale, pesa zake kibao zipo kwenye akaunti, hazitumii. Sasa mimi nikikuweka wewe kaka pale, hizo pesa zote unakuwa na mali yako unazimiliki wewe kaka, inakuwa ni kitonga. Slope kabisa.
Oja ndugu yangu unanichekesha sana. Kwa hiyo baada ya kuichapa wewe, unataka na mimi niichape. Kwa hiyo sisi wote wawili tuichape sehemu moja, si ndio?
Muichape? Na nani huyo mnataka kumchapa? Sina mauliza nyinyi. Mkaichape kwa nani? Na kwa nini haswa? Yaani nyinyi wawili mkashirikiane kuichapa. Yaani mnataka mwende mkapige kolabo, si ndio?
Hapana mama, nilikuwa tu namwambia tufanye kolabo kazini.
Unanifanya mimi sina akili eh? Unanifanya sijasikia mlichokuwa mnakiongea eh? Kwa hiyo wewe, yaani mwili wangu mimi huu hapa umeshauona ni nasari eh? Si ndio? Ya kufundisha watoto wadogo mapenzi eh? Kwa taarifa yako nimesikia kila kitu. Tasha, tatizo sio mimi mpenzi wangu. Tatizo moyo. Nimeona wanaume wangapi? Leo hii wewe wa kunisikiza mimi kwenda kwa rafiki yako, kwani sijamuona? Kwa nini unanifanyia hivi? Tatizo moyo wangu mimi ndio ambao umekuchagua wewe. Nakupenda Tasha. Wala kichwa chako usijiumize sana kujifikirisha, usema watu labda watakufikiriaje. Mimi binafsi nimekubali matokeo. Sijali chochote, yani mtu hata akiongea nini juu yako sijali. Eh? Watu wanasema wale wasome, mimi sio msomi ila najiweza. Eh? Wanasema I don't care, ndo mimi I don't care about what people saying about me. Nimekupenda baby. Yani niko tayari kupokea baya lolote, yani hata zigo la kinyesi wanishushie, lakini kwako Tasha, penda mpenzi wangu. Shemeji, hivi mimi kumpenda Tasha kuna ubaya?
Shemeji, hakuna ubaya wowote kumpenda Tasha. Na kama ulivyosema shemeji, mimi ni mtoto mdogo sana kwenye mahusiano yenu. Na nikwambie tu shemeji, wewe na Tasha mnaendana sana. Kwa kuanzia tu rangi zenu mnafanana, mashaallah. Wote mnavaa miwani, yani perfect combination. Na shemdali nikwambie tu, hapo po sehemu sahihi sana. Ndugu yangu ni mwalimu wa mapenzi. Mimi binafsi wewe ndo kanispoil. Kwa shemeji hujakosea kumchagua Tasha. Wewe ndugu yangu, kwa nini hujitambui Tasha? Vijana wengi wanatafuta fursa kutembea na watu wazima kama wanajitambua. Sasa wanataka wahangaike na watoto wadogo ambao hawapo machuani. Tulia hapa kwa mama Tasha, mnaendana sana. Lakini mama, najua ni mtu mzima na miradi yako na biashara nyingi sana. Nao watu unawapa wasimamizi wa biashara watakudhulumu tu mwisho wa siku. Ila ukimpata kijana mwerevu kama huyu na mwenye utashi wa hali ya juu, atasimamia mali zako vizuri sana. Lakini ukiwa naye kwenye mahusiano, hapo ndio roho umemkamata.
Hivi brother, hayo maneno ya kipumbavu ambayo unaongea, kama huyu mama angekuwa ni mama yako mzazi, ungethubutu kuongea ujinga kama huo?
Tasha, ushasema mama yako mzazi. Ha, mimi mama yako mzazi.
Kadi la kliniki ninalo mimi, analo mama yako kijijini, sio mimi. Mimi sio mama yako mzazi. Halafu haijalishi haina vipimo, ni moyo ndo tatizo unaosumbua. Mimi unavyoniona hapa, nishajivika mabomu, naamua kujilipua kokote. Yaani usije ukajifikirisha sana kwenye kichwa chako. Labda watu wataongea nini kuhusu wewe, watu watakuonaje. Mimi binafsi tayari nimejikubali, niko tayari kulipuka kokote kule. Sijali watu wataongea nini kuhusu mimi, sijali watu watanichukuliaje. Tatizo moyo wangu ndio ambao ninausikiliza. Furaha na amani ya moyo wangu ipo kwako Tasha. Sijaona mwanaume yeyote ambaye anaweza kukonga moyo wangu. Usinifanyie hivyo. Nimeona wanaume wangapi? Lakini moyo wangu, tatizo moyo Tasha, naomba unielewe. Moyo wangu ndio umekuchagua wewe. Siwezi mimi kuishi bila wewe Tasha, mpenzi wangu.
Yaani hapa kitu ambacho nimegundua, wewe pamoja na wewe, nyinyi ni watu wale ambao mnaendana, kwa sababu hata mazungumzo yenu ni aina moja kabisa, na ndege wafananao kuruka pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi mimi nikiwaacha hapa muendelee kuongea. Mimi ya mambo hayanihusu.
Tasha, usijisaulishe mahari ya binti yangu ambaye ndo mke wako. Hujamaliza eh? Usisahau. Na sio kwamba sikumbuki, ila kwa sababu na sababu zangu. Nyumba hiyo unayokaa ya kwangu mimi, kazi unayoifanya mimi ndio nimepambana mpaka wewe unafanya kazi. Kumbuka hilo. Hivyo basi, mtama wangu umekula, mchele wangu umekula, mahindi umekula. Nipe kidogo nichangamshe damu. Oh, ah, nipe kidogo nichangamshe damu.
Wewe
Nipe kidogo nichangamshe damu. Chukua. Nipe kidogo nichangamshe damu.
yako hiyo.
Nipe kidogo.
Alo mmangu.
Zawadi mke wangu, ni sehemu gani umeenda mpaka sasa hivi unashindwa kurudi? Sasa nisikize kwa makini. Hapa nyumbani mamako amekuja na topiki zake hata simuelewi. Sijui anasema kwamba nyumba yake ya kula amepangisha na anasema kwamba anataka aje hapa na sisi.
Mmangu, mbona sijakuelewa vizuri? Umesema mama kaja nyumbani?
Anasema anataka aje hapa na sisi. Mimi mwenyewe simuelewi.
Sasa imekuwaje mpaka sasa akaja nyumbani saa hizi?
Sasa ndo nakupigia simu sasa hapa, nataka uje kwa haraka, uje umuulize wewe mwenyewe maswali yote.
Aya, sawa, mimi hapo nafika sasa hivi mmangu.
Afanya haraka sasa.
Unajua mama, mimi bado sijakuelewa vizuri. Sababu gani zilizokufanya kupangisha nyumba yako na kuja kuamua kuishi na sisi hapa? Na ulisema mwenyewe, oh, Zawadi mkorofi, sitaki kuishi naye nyumba moja. Aya, leo sasa kulikoni?
Mwanangu, yani heri ya ukorofi wako wewe ni kizazi changu nilikubeba hapa miezi 9. Haunikeri wala haunisumbui. Lakini wapangaji mwanangu wanasumbua, wanakera. Yani si unajua mama yako unavyoniona hivi, yani unajua kabisa mimi mama yako nina pressure. Kuna muda yani mpaka pressure inapanda, sitamani hata kukaa katika ile nyumba. Nikasema ya nini ya kufia mimi nije nimwache mwanangu wa pekee Zawadi wangu mimi.
Ndo nikasema aka ngoja nijibebe niende kwa mwanangu nikapumzike. Ndo huu mama, ndo nimekuja nipumzike mwanangu kwako.
Hebu subiri kwanza mke wangu. Kwa sababu mama ameamua kupangisha nyumba yake ya kule, alafu anataka kuishi na sisi hapa. Sio shida, kwa sababu hii pia ni nyumba yake. Kwa kitu ambacho mimi nakihitaji, mimi na wewe mke wangu, tutoke hapa na twende tukapange sehemu nyingine, lakini sio kukaa nyumba moja na mama yangu mkwe, haiwezekani.
Ina maana hautaki tuishi na mama nyumba moja, si ndio?
Mimi sina maana hiyo, lakini huyu mimi ni mkwe wangu, naweza vipi nikaishi naye kwenye nyumba moja hapa? Inakuwa si sawa. Hata jamii haiwezi katuangalia vizuri mke wangu. Alafu una shida gani kwani? Kodi si nitalipa mimi au?
Mwanangu, mimi kiukweli sina kinyongo kabisa cha nyinyi kutoka hapa kwenda kupanga. Ila sasa mkae mkijua huko ambako mnaenda kuhamia, na mimi niko nyuma yenu. Mtakakohamia kupanga mkakaa, na mimi ninakuja tunakaa sote pamoja na wanangu. Kwa nini nikae peke yangu humu ndani? Atakayeniangalia usiku nani? Kwa sababu kuna yale maradhi ya usiku, nani ataniangalia mimi nikiwa peke yangu? Sawa, mimi nimekubali.
Mume wangu. Mama, hata usijali. Mimi yule ni mume wangu. Na imani nikizungumza naye tu atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa. Halafu kitu kingine, hapa ni kama kwako tu. Muda wote ukitaka kuja kukaa, wewe njoo, milango iko wazi mama yangu.
Asante mwanangu, ndio maana nakupenda kipenzi changu.
Nakupenda pia mama.
Asante.
Mke wangu, mimi nipo huko kazini, simu kibao unanipigia nije nyumbani. Kuna shida gani? Mimi na kazi za watu nyingi za kumaliza unajua.
Yaani light asingekuwa mama yangu mzazi, ningeshamfukuza. Yaani ananichosha kiukweli, mama ananichosha.
Subiri kwanza mke wangu. Kwani kuna nini? Mama kafanya nini? Au kuna kitu chochote amekwambia?
Hebu twende kwanza. Twende kwanza mume wangu.
Sasa si uniambie kwanza.
Habari gani ya binadamu? Habari gani ya binadamu?
Salama.
Kwa nini umechelewa? Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa kazini na nipo huko napigiwa simu mfululizo nije huku majini mnaniita. Haya, niambieni kuna shida gani?
Inabidi unaposikia simu unaitwa, kuna dharura, ufanye haraka uje usikilize. Halafu Zawadi, kwa nini hutaki kumpa mtoto mume wako? Au hutaki kumpa tendo la ndoa mume wako? Hebu tuachane na hayo. Kilichonileta sio hicho. Ujio wangu huu umekuja kwa sababu ya matatizo. Kiti amekanyaga uchawi mkali sana. Na uchawi aliyoukanyaga Kiti, mkifanya masihara atakufa ndani ya siku hizo siku tatu.
Wakuu, mimi niko chini ya miguu yenu. Tafadhali naomba mnisaidie tu Kiti wangu asipate tatizo lolote. Mume wangu Kiti.
Sasa mimi namsaidia nini huyu? Yaani mimi nakusaidia nini? Mimi namsaidia nini bwana? Ah, uachana mimi bwana.
Vizuri sana Zawadi. Inaelekea unapenda sana Kiti aishi.
Tiba yake ipo ndani ya uwezo wenu. Tena ipo ndani ya uwezo wa mume wako.
Wakuu, mseme chochote, mseme chochote, sisi tupo tayari kumsaidia Kiti. Eti mume wangu, sisi tunamsaidia Kiti. Yaani mkisema chochote tunafanya. Sisi tunafanya chochote wakuu.
Vizuri, uko tayari na unachokisema kwamba kweli uko serious na kitu chochote ambacho utaambiwa ufanye mtafanya?
Ndio.
Vizuri sana. Tiba yake ni lazima mume wako afanye tendo la ndoa na Kiti.
Inawezekana vipi? Yaani mtu na mkwewe afanye tendo kweli? Hata hiyo dunia yenyewe ikija kujua hiki kitendo itachukia, kwa sababu ni laana. Yaani ni laana iliyopitiliza. Na hata huyo Kiti mwenyewe mkija kumwambia hayo maneno hawezi kukubali. Namjua kabisa Kiti hawezi kukubali kufanya tendo na mkwewe, hawezi.
Hey, Zawadi. Hilo ndoa shaka kwa Kiti. Kupitia sisi Wakulungwa tutamfanya akubali.
Hii kitu haiwezekani. Yaani haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Itawezekana, itawezekana, itawezekana. Nilikwambia na njia nyingi sana mimi za kukupata wewe. Yaani wewe lazima ulale kwenye kifua changu hiki, na mimi nilale kwenye kifua chako. Upo hapo, utakimbilia wapi? Jamani, Kiti anataka tamu.
Mwanao unanisema vibaya, sijatulia, eti kaoa maraya. Sikutaka nikuseme kwa ubaya, nimeumia, ndo maana nasema haya. Siamini mama yangu mimi, kama ungenizunguka mimi, hivi kwani kosa langu nini mpaka unanizalilisha mimi? Siamini mama yangu mimi, kama ungenizunguka mimi, hivi kwani kosa